Ni nani? Ni mchungaji ambao unakuwa like every Tuesday ndani ya kituo nambari 1, Cedric Otenyo kutoka Jordan Healing Ministries. Bila shaka yupo studioni, nisiandikie mate na wino upo hapa. Mchungaji, asante sana, karibu.
Amen. Amen.
Labda kule utokako kunasemaje?
Tuko salama sana ndugu Matthews.
Asante sana.
Amen.
Healing Ministries bila shaka yupo studioni kukupa chakula cha kiroho, Biblia Takatifu, mafundisho zaidi, ndipo kauli yetu moja, with always a simple promise to do what is right. Mchungaji Cedric Otenyo, bila shaka muda ni wako wa Kristo hii leo siku ya Jumanne, twende kazi mchungaji.
Amen. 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 Amina. Amina. Barikiwa sana Matthews.
Asante.
Ujambo msikilizaji mahali penye upo. Bwana ni mwaminifu, japo kuwa tumechelewa kuingia sababu ya usafiri. Mungu ni mwaminifu, bado ataitwa Mungu. Tuesday ya leo pia Mungu atuongee, ambao anafuatilia hata mtandaoni, tafuta Facebook Cedric Otenyo utapata live. Radio Samaritan ndio tumaini letu, ni mahali pa kukaa, imetupa tumaini, imetupa nafasi nzuri. Wengi wamemkubali Yesu, wengi wameinuliwa kiroho, wengi wamepata pia tumaini kupitia Samaritan. Hivi sasa alika mtu yote ambako karibu na wewe, ongeza volume, watu wa nyumbani mwako wote wakusikize pia, wasikize chenye Mungu anaongea asubuhi ya leo. Na kualika pia usimame pamoja nami 0713616169 utaniwezesha kuleta vipindi vyangu. Simama nami, Mungu asiwahi kusahau, na hata we mwenyewe ni shahidi ya mambo makuu ambayo Mungu alikutendea. Ukiwa na ndoto, ukiwa na shida, ukiwa na ugonjwa, saidiane pasipo malipo. 0713616169. Tulipewa bure, tutoe bure. Ninapokuomba usaidie vipindi vyangu ni kwa sababu ya vipindi vyangu tu, na Bwana ni mwaminifu. Leo hii ndiye Mwalimu Kombo, overseer wangu, ulifanya harusi Jumamosi. Bwana ni mwaminifu, na leo ni siku yako ya kuzaliwa. Happy birthday, happy birthday Mwalimu Kombo, happy birthday to you, happy birthday. Najua unanisikiliza, najua unanitizama pia, penyewe sana. Uishi miaka mingi, furahie maisha pamoja na wote ambao pia wanasherehekea siku ya leo kama yao ya kuzaliwa. Nataka niongee kuhusu roho ya Absalom, spirit of Absalom. Baba uliye hai, wewe ni mwaminifu. Asante kwa ukuu wako, asante kwa wema. Kwa msikilizaji wako ambako tayari kusikiza neno lako asubuhi ya leo. Neno lako ni mkate uteremkao kutoka mbinguni. Tukila neno lako Bwana, hatutaona njaa tena. Utatushibisha, utatutenda mema. Wengi tumechoka, wengi tumeshindwa, wengi tumelemewa, lakini neno lako Bwana litakuwa jawabu kwa maisha yetu. Neno lako ni uzima kwa mifupa iliyochakaa. Neno lako ni uzima kwa nyama zinazouma. Neno lako ni ukuu. Neno lako ni uhuru. Neno lako ni amani kwa walio na vita. Jinene kupitia kinywa cha mtumishi wako. Jina na kuamini. Amen. Spirit of Absalom. Kama unaitwa Absalom ni sawa, ni jina na wewe si mwenye nitakuwa nahubiri leo, na ni vibaya sana mtu akisikiza kwa kupewa jina Absalom, ni jina zuri pia Absalom. Lakini nataka niongee kuhusu roho ya Absalom. Roho ya Absalom. Absalom alikuwa mtoto wa mfalme Daudi na kakake Tamari, ni kakake Amnoni, watoto wa Daudi. Kwa hivyo ni nafasi nzuri ambayo nataka niongee kuhusu roho ya Absalom kwa maisha ya mtu. Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Samueli wa Pili 14 mstari wa 28 pale 25 nitasoma kwa jina la Yesu. Mwenye kusifiwa kwa uzuri wake kama huyo Absalomu, tangu nyayo za miguu yake hata utosi wa kichwa chake. Naye aliponyoa kichwa, basi mwisho wa kila mwaka kunyoa na kwa kanyoa, hupima nywele za kichwa chake shekeli 200 kwa uzani wa mfalme. Kisha wakazaliwa kwake Absalom wana watatu na binti mmoja ambaye jina lake, naye alikuwa mwanamke mzuri, mtoto wa mfalme Daudi. Na roho ya Absalom, nataka ninapoenda kuhubiri, nataka nikwambie don't pay attention to things matter. Kuna watu roho zenu zinalalamika, zinalia kwa sababu ya vitu ambavyo mnapitia. Labda umekwazwa na mtu ambao ulikuwa unategemea, labda kanisa limekukwaza, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa mshirika mwenzako, ama mwenyekiti wa chama ambacho uko ndani, ama kakako mkubwa, ama shemeji yako kukuzaa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ni roho ya Absalom. Nitaongea vitu kadhaa ambavyo vilikuwa kwa Absalom, na ninapotaja mambo haya, kama ni wewe ambao unasikia kwamba unajiona kwa kioo, geuka, kwa sababu Mungu anataka niongee kuhusu haya mambo. Absalom alikuwa mtoto wa Daudi, Daudi alimpenda Absalom. Absalom alikuwa na vipawa, Absalom alikuwa na urembo, alikuwa mtanashati, alikuwa kijana mzuri, kijana ambaye alikuwa anapendeza, lakini ndani mwake kulikuwa na ubaya. Kuna watu ambaye maishani mwao hawatakuonyesha ubaya, lakini ndani mwao kuna ubaya. Wanaweza cheka na wewe leo, na kumbe ndani mwao wanatafuta siku ya mtoto wake ndiye alifanya Daudi akalia. Huenda wewe unanisikiliza, labda unalia kwa sababu ya Absalom. Absalom wako anaweza kuwa ni mtoto wako ambao umezaa, amekugeukia, anakufanya mambo mabaya, labda anakutesa, anakuibia, anakuaibisha. Ninataka niongee kwa roho ya Absalom. Inaweza fanya kazi kwa binti ama hata kwa mtoto wa kiume. Inaweza fanya kazi kwa mwanamke ama kwa mwanaume. Inaweza fanya kazi kwa mtoto mzee aliyekomaa. Roho ya Absalom inafanya kazi na imefanya wengi wanalia, imekaa kwa maisha yao, inawatesa. Heri vita vya mbali kuliko vita vya karibu, kwa sababu vita vya ndani haujui ni nini kitafanyika. Kikulacho kinguoni mwako, kama Absalom mfalme kwa nguvu akajichukulia mateka kwa nguvu, babaka akakimbia, akapanda milimani akilia. Mzee mwenye alikuwa anapendeza moyo wa Mungu akawake akilia kwa sababu ya mtoto wake Absalom. Hata hivyo Daudi hakumtakia mabaya, hakutaka mtu anyoshe mkono juu ya Absalom. Tusi wanamwambia kwamba leo imekupata, mtoto wako amekugeuka. Watu wako tayari kumuua huyu mtu anayetusi Daudi, lakini anasema kwamba achana naye, labda Mungu ndiye amemkubali anilaani. Labda watu wanakucheka kwa sababu ya mtoto wako anayekuhangaisha, labda watu wana mke wako aliyekugeuka. Si yeye, lakini roho ya Absalom inayofanya kazi ndani mwake. Jambo la kwanza, Absalom alikuwa mtoto, biological son of David. Absalom wako hatatoka mbali. Maandiko anasema kwa Mika 7:6, adui yako hatatoka mbali, adui yako hatatoka Nairobi, adui yako hatatoka Mombasa, adui yako hatatoka viunoni mwako mwenyewe. Adui yako ni mtu ambako karibu na anayejua chenye anayejua mipango ambayo unapanga, ni mtu wa nyumbani mwako kuzaa. He was a biological son to David. Labda mambo ambayo unapitia yanakufanya kwamba ulie kama Daudi, kwa sababu adui ako na wewe, adui anakupiga. Haijalishi umepakwa mafuta, haijalishi uko na kazi kubwa, haijalishi uko na jina kubwa. Unaweza kuwa wewe ni mwalimu mkuu, lakini ni mtoto ambaye wewe mwenyewe ulizaa. Hauwezi muua kwa sababu ni mtoto wako mwenyewe. Hauwezi mpeleka kwa polisi kwa sababu ni mtoto wako mwenyewe. Amekusababisha ulie, amekusababisha uteseke. Labda ni mme wako mwenyewe. Lakini nataka nikwambie hivi, don't look far for your Absalom. He comes from within. Anatoka tu karibu na wewe, anatoka mahali penye unakaa, anatoka mahali unaishi, anakujua vizuri. He is the one you ate with. He is the one you sat with. Ni mtu ambao ulikaa naye, ulitembea na inuka kwako. Absalom, roho ya Absalom inafanya kazi hata leo. Labda ni wewe ambaye anakuongelesha, mtu mwenye ulifanya naye biashara amekugeuka, mtu mwenye ulifunza kazi amekugeuka. Ni roho ya Absalom inafanya kazi, hatoki mbali. Absalom comes from your ground. You have to a scar, uko na kinonda ambacho kinatoka damu sahi kwa sababu ya Absalom. Ni kinonda ambacho kimesa watu ambao labda uliwaamini siku moja. Ni kinonda ambacho kimeletwa na watu ambao siku moja uliwaambia siri zako. Kwa nini niliwaambia mambo yangu? Ni kwa sababu ni roho ya Absalom inafanya kazi. Na nilivyosema pale mwanzo, hii roho inaweza fanya kazi kwa mtu wa kike ama hata wa kiume. Inaweza fanya kazi kwa mzee ama hata kwa kijana mdogo, kwa sababu ni roho watu wa nyumbani mwa. Maybe today vita ambavyo viko mbali ni afadhali. Afadhali ujue kwamba unapigana fulani wa mbali kuliko karibu. Afadhali uelewe kwamba adui wangu ni mtu fulani wa mbali kuliko mtoto wako mwenyewe, mme wako mwenyewe, mtoto wako mwenyewe, mke wako mwenyewe, mamako mwenyewe. Absalom, roho ya Absalom imefanya kazi kwa maisha ya watu leo hii. Nitaenda mbio kwa sababu hatuna muda. There is a painful thing to fight with what you trusted. Kupigana na kile ambacho uliamini, kupigana mtu ambaye uliamini, kupigana mambo ulikuwa unategemea, imekugeuka leo. Watu ambao uliamini kwa chama wanakupiga vita, inatesa sana. In white, he is a gifted son.
Absalom hatakuja na sura mbaya, kwa sababu akikuja na sura mbaya hautamuoa. Absalom hatakuja na ngozi nyekundu, atakuja akiwa na urembo. Biblia imesema kwamba ana shati kutoka kwa wayo wa mguu hadi kwa utosi wa kichwa. He was blemish. Alikuwa hana hatia, alikuwa hana mawaa, alikuwa hana dosari, alikuwa mtu ambaye anapendeka. Moja kwa mwaka na nywele zake zingekuwa kilo 200 kwa sababu zilikuwa zimeanza kuwa nzito. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu ambaye vita ni mtu ambaye alikuwa siku moja anapendeka, haungejua. Na hii imefanya watu wamepotea mwelekeo. Usione kila mtu ambaye anaimba ukadhania kwamba ni mtu ambaye amepakwa mafuta. Na kila wakati wanaambia watu heri wangu uko kwa tune, kuliko watu wanaoimba kwa tune lakini mioyo yao ni mibaya. Mioyo yao inauma, mioyo everything that shines gold. Sio kila kitu ambacho kinang'aa ni dhahabu. Wanakuja wanametameta, wanakuja wanafurahi, wanakuja wakicheka, lakini mioyo yao iko na ubaya. Mioyo yao ndio ubaya, moyo ndio umejaa ubaya, iko kwa moyo. Labda Absalomu wako ni mtu ambao kujua kwamba atakufanya chenye amekufanya, labda amekuibia, labda amekusababishia vita, labda ameleta fitina, labda amekufarakanisha. Presentation of Absalom does not vibaya. Anaonekana mtu mtanashati, anaonekana mtu anayevalia vizuri, anaonekana mtu anayetembea polepole, anabeba Biblia, unadhania ni mchungaji, kumbe ndani ni mnyama, kumbe ndani ni mtu wa kukutesa. Labda unalia, ambia roho ya Absalom, kamata moto, chomeka mali penye uko. Umetesa watu wa Mungu siku nyingi. Roho ya Absalom imehangaisha watu. Today we raise war against the spirit of Absalom. Tunapigana na yeye kwa jina la Yesu. Kama unalia kwa sababu ya mtu aliyekuja siku moja akicheka, kama unalia leo kwa sababu ya mtu aliyekuja akakwambia nisaidie, nitarudisha, na amekataa kwa sababu ni roho ya Absalom, tunainua moto juu yake. Kama mtu alikuja akakwambia nipe pesa nitakupa shamba, na leo hii amegeuka hataki kukupa shamba, ni roho ya Absalom inafanya kazi ndani mwake. Alikuja akitabasamu, alikuja akicheka, alikuja akionyesha uzuri. Absalom alikuwa unaweza dhania anahubiri ni mtu mzuri. Wanahubiri divai wakinywa maji, ama wanahubiri maji wakinywa divai. Leo hii roho ya Absalom iko kwa watu. Mtu amekugeukia, huwezi jua kwamba huyu ndiye alikuwa mchungaji wako. Ni kwa sababu ya roho ya Absalom. Na ikamata mahali penye uko. Mungu anafanya kazi. Usioe Absalom, usioe roho ya Absalom, itakugeuka. Usitembee na roho ya Absalom, itakufanyia madhara. Usitembee na roho ya Absalom, itakuletea shida. Usisikilize Absalom, itafanya siku moja ulie. Nataka niongee kwa hiyo roho leo. Labda mahali penye uko umeanza kuiona. Absalom ni mtu mbaya kabisa, roho yake ni mbaya. Na mimi huwa naambia watu, count me out of politics. Nitoe kwa mambo ya siasa. Mimi nilichaguliwa kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu wanaweza kuja kanisani kuleta siasa. Kuna watu wanakuja, chanzo cha ubaya ni pesa, wanaleta vita hata kwako. Nataka nikwambie mahali penye uko, mimi am unauthorized. Absalom iliinukia babake mwenyewe. Absalom alifanya mambo mabaya. If you are not strong, you may fall because of this spirit. Kama una nguvu sana, hii roho inaweza kuleta chini, hii roho inaweza kuletea hasara, hii roho inaweza kuletea mwanguko, hii roho inaweza kutoa kwa mambo ya Mungu. Roho ya Absalom might be blemished but full of nonsense. Anaweza kuwa ni mtu ambaye anaonekana mzuri, lakini ako na utupu ndani mwake. Si mtu wa kuanza mambo mazuri. Hakuna siku atasifia. Kila wakati ataangalia mabaya. Hata uhubiri vizuri atasema unaona vile alivaa. Hata useme mambo mazuri atasema uliona, full of nonsense. Roho ya Absalom inaweza onekana kwamba haina ubaya, lakini ndani mwake haina uzuri, haina uzuri wowote. Usiambatane nayo, usisimame nayo. Mungu ni mwaminifu. When God begins to deal with of Absalom, even nature will fight the spirit. Hata ataanza kupigana roho ya Absalom, hata anga litapigana na yeye. Ninapoangalia kifo cha Absalom, wakati alikuwa anafuatilia babake muue, wakati alikuwa na msituni, punda yenye alikuwa amekalia, nyumba ambayo alikuwa amekalia ilikimbia ikamwacha amehang kwa mti, nywele zake zilishikwa na branches. Ndio roho ya Absalom. Umeibia watu lakini Mungu anakupata. Umesababisha wajana wamelia lakini Mungu anakupata. Umesababisha mashemeji wametengana lakini Mungu anakupata. Umesababisha watu wamepoteza vitu lakini Mungu anakupata.
Unaweza danganya watu siku zote, lakini leo anga linakutafuta, maji yanakutafuta, mawe yanakutafuta, mvua inakutafuta, moto unakutafuta. The nature will fight you. Lightning inamtafuta, radi iko mbele yake kwa sababu amepigana na wewe. Mungu anasema niongee na wewe, sina muda wa kuendelea. Nothing that comes from Absalom that is good. Hakuna kitu kizuri ambacho kinatoka kwa Absalomu chenye ni kizuri. Usikubali nywele zake, hata kama ni nywele nyingi, usikubali. Usitamani chochote ambacho kinatoka kwa Absalom. Mungu akusaidie. Every year Absalom could cut his hair. Kila mwaka Absalom angenyoa nywele yake. Absalom amesababisha watu kuleta shida. Absalom is a spirit that arises against fathers. Watu ambao wanapigana baba zao, watu ambao wanachukia baba zao wa kiroho, ni roho ya Absalom. Mtu unaweza kuja kanisani, kanisa liko na watu 50, mtu utaanza kuona na furuga kanisa, ni roho ya Absalom. Kuna watu watatoka kanisani, ukiwauliza nini imekutoa, atakwambia uongozi ni mbaya. I thank God kwa sababu hata wakitoka kanisa litaanguka, litaendelea. Roho ya Absalom penye iko, Mungu aipate kwa jina la Yesu. Kwa hiyo chama, roho ya Absalom Mungu aikamate kwa jina la Yesu. Kila wakati wanatamani niongee na wewe kwa muda wangu. Nina mambo 7 ya kushiriki nawe. Nimeshiriki tu mambo mawili. Mungu akiniwezesha, laiti Mungu aniwezeshe, nitashiriki nawe mambo mengi. Roho ya Absalom labda umeiona kwa maisha yako. Ni watu ambao ulitegemea lakini leo wamekugeuka. Ni watu ambao uliheshimu lakini leo hii wamekudharau. Ni watu ambao ulisaidia lakini leo hii wanakutusi. Kama ni wao ambao nimekuongelesha, Mungu afanye maajabu. Anga imkamate Absalom, anga imgeukie Absalom. Tutaongea mengine Mungu akipenda. 07136161 ukitaka kusimama nami. Nataka turudi kwa ndugu Matthews, kama kuna muda niruhusu niombe na wewe, ama kama kuna muda nichukue simu. Bwana akubariki sana.
Asante sana mchungaji, bila shaka anafahamika kama mchungaji Pastor Cedric Otenyo kutoka lile kanisa la Jordan Healing Ministries. Bila shaka ndani ya kituo nambari 1 anazungumzia Radio Samaritan 88.3 FM. Labda tu nipitie jumbe mbili tatu kabla ya kumruhusu mchungaji kutupa maombi. Anasema ni